Karibu na wale wagonjwa, juu ya wale wagonjwa walipona. Hapa si mtume ambaye nilitembea, ni Yesu mwenyewe. Ujue kwamba kivuli chake, macho yake yanapoangukia juu yako, ujue kwamba unapokea uponaji, na ujue kwamba usiwe wasiwasi moyoni, ujue kwamba sasa hivi ndio unapokea hiyo baraka. Sasa hivi ndio sasa Yesu ananyosha mkono, sasa hivi ni Yesu anakubariki. Mwite Yesu, mwambie Yesu, Yesu, mimi natambua kwamba wewe Mungu mwenyewe ndiye ambaye alitembea hapa. Mimi najua kwamba wewe ambaye aliona, yule ambaye alitembea Galilaya, yule ambaye aliwaponya watu wote, yule ambaye aliyeshibisha, yule ambaye aliwapatia neema na baraka zote, ndiye yeye ambaye alitembea. Kwa hakika kwamba muda huu mimi naweza kupona, muda huu mimi naweza kupata hiyo baraka. Ujue kwamba Yesu ukimwamini, ndiye yeye anakupatia baraka hizi zote. Mwamini Yesu, mwite Yesu kwa sauti, bila kujisikia aibu, bila kuona aibu. Mwite Yesu, Yesu anakubariki.
Hakuogopa chochote, akapaza sauti, Yesu Mnazareti, ikiwezekana leo nione nikuone mimi. Ita Yesu kwa sauti yako, maana yuko Yesu Mnazareti anayeondoa upofu, anayeponya, anayefungua, ndiye anapita mahali hapa. Tazama Zakayo pamoja na madaraka yake, pamoja na uwezo wake wote, akasema moyoni kwamba hakika na mimi leo lazima nimuone. Yesu akamwambia, Zakayo, shuka, leo nitafanya karamu nyumbani mwako. Mwambie leo tu Yesu, leo Yesu nishushe huko juu ya mkuyu, ili ufanye karamu nyumbani mwangu, ili uje nyumbani kwangu tena, utawale maisha yangu, utawale ndoa yangu, utawale imani yangu, utawale utume wangu. Ninakuhitaji Yesu, ndio maana nimekuita wewe. Njoo utulize dhoruba. Wewe uliitwa na Petro hata ukatuliza dhoruba, ndio nami nakuita leo. Tuliza dhoruba zote zilizo kwenye maisha yangu. Wewe Yesu nakuita, usimwache Yesu akapita. Wewe ita tu, haijalishi una uzoefu wa muda kiasi gani. Yule mama mwenye uzoefu wa miaka 37, Yesu akamponya, akamwambia jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Na wewe leo Yesu anakwambia jitwike godoro uende nyumbani kwako. Ita Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu kwa neema zako. Tunahitaji neema yako Yesu. Tuongezee imani Yesu. Watu wamekuacha Yesu. Watu wamefuata maagano Yesu. Yesu, tunaomba utusamehe Yesu. Tumetenda mambo yasiyofaa mbele yako Yesu. Tumekuacha Yesu. Tunaabudu mambo ya miujiza Yesu. Tunaabudu mambo ya miungu Yesu. Utusamehe Yesu katika maisha yetu, katika maisha yetu. Utusamehe Yesu. Tukuamini Yesu. Yesu tuombe. Utusamehe Yesu. Watu wengi wameliacha njia yako. Wamekuacha Yesu. Wamefuata mambo ya miujiza Yesu. Wamefuata mambo ya maagano Yesu. Tunahitaji neema yako Yesu. Tunahitaji neema yako Yesu. Utuongezee imani Yesu. Imani yetu imekuwa ndogo Yesu. Imani yetu imekuwa chache Yesu. Watu wamekuacha Yesu. Kwa kukosa imani Yesu. Wanaabudu miungu Yesu. Tunahitaji neema yako Yesu. Tunahitaji neema yako Yesu.
Umwamini tu Yesu, umwamini tu Yesu, yule ambaye anatembea. Ukimwamini ujue kwamba bila shaka baraka ya Yesu ipo karibu na wewe, ipo juu yako. Umwamini tu, umwamini tu. Yesu anauliza kila wakati, je, unaamini kwamba naweza kufanya? Je, unaamini kwamba mimi naweza kufanya? Kama unaamini, utaona ajabu yake. Kama unamwamini, utaona ajabu leo katika maisha yako na familia yako. Mwamini Yesu, mwamini Yesu. Hata yule mwivi ambaye alikuwa mnyang'anyi, yule alikuwa pamoja na msalaba wa Yesu, ndio yeye alipoamini kwamba atafika mbinguni, amefika kwa maneno yake ya Yesu. Amini kwa neno lake Yesu.
Utusamehe Yesu.
Muda huu Yesu ameshasikia yale yote uliyomwambia.
Utusamehe Yesu. Yesu ameshakusikiliza tayari. Yesu anataka kukubariki. Tukae kimya. Yesu anatubariki.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.